Sasa la kuona tunazidi kuzitanua mbawa zetu na kuendelea kuyafikia mataifa mbalimbali. Lakini kwa timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki Silent Ocean Ramadhani Cup kwa msimu huu zikajiandae.
Tunashukuru kabisa kwamba draw imekwenda vizuri, haikuwa na ubabaishaji wote, imekwenda sawa na sisi tumeridhika kwa hilo na tupo tayari kwa mashindano. Sana sana nawashukuru sana waandaaji wa mashindano haya, Silent Ocean, lakini ya Azam pia media yote, na nategemea itakuwa this time itakuwa mashindano bora kabisa kushinda hayo yaliyopita.
Wakati unazungumza pale ndani ulisema kama ulivyozungumza ukiwa wa kwanza ndio utamaliza ukiwa wa kwanza. Timu mbalimbali zilikuwa zinakusikiliza na mikwara ya chini kwa chini ilikuwa inasikika. Unaweza ukawaambia nini wapinzani wako hasa hasa kwenye kundi lako?
Unajua, kwanza kwenye mashindano kama haya ni lazima uzungumze kama mzoefu. Mimi ni mzoefu katika mpira. Nilikuwa mwenyekiti wa Coastal Union takriban miaka 4 na nilimaliza ligi na Coastal Union nikiwa katika nafasi za juu. Kwa hiyo mashindano kama haya ambayo tunakwenda kuyafanya ya mwezi mmoja, ni lazima utulize akili na ujue nini unachokwenda kufanya. Kama nilivyosema, mimi ni mzoefu katika mpira. Kwa hiyo kila nikiangalia hapa sikukutana na watu ambao labda wangeweza kushindana na mimi. Na timu yetu sisi ni nzuri, tulifanya vizuri katika mashindano yaliyopita, lakini this time tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, tuna benchi ambalo tumelitengeneza likiwa liko sawa kabisa. Kwa hiyo sikuwa na sababu yoyote ya kutetemeka au kutetereka, na ndio maana nikasema kama nilivyoanza mwanzo kuzungumza, basi nahakikisha kwenye mashindano haya sisi tutatoka wa mwanzo, nikiwa na maana sisi tunaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.
Timu zingine zimezungumza kuhusiana na maandalizi ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Kwa namna ambavyo
Wewe umezungumza kwa upande wa ndani ya uwanja, umesema kikosi chako kiko vizuri zaidi. Vipi kuhusiana na nje ya uwanja, umejipangaje? Kwa sababu nje ya uwanja pia ni sehemu ya matokeo, kupata matokeo mazuri kwenye mechi zako.
Unajua mpira una siri nyingi sana na mpira una safari ndefu sana. Sidhani kama unatakiwa ujipange sana nje kuliko ndani ya kiwanja. Sisi tumejipanga vizuri kwenye ndani ya uwanja.
Mashabiki mnao?
Sio lazima mashabiki, niulize wachezaji unao?
Maana wachezaji hapo kigusa ametoka mwingine hapa amesema kuna za chini chini kwamba wachezaji mpaka sasa hivi kuna mtu anaita chukua hela mia kwenye timu yangu. Wewe kwako umejipangaje kwenye
Ipo hiyo, kusema kweli hiyo ipo. Hiyo ipo, lakini kama ninavyosema kwamba mimi nimeangalia, najua kabisa mashabiki ni wachezaji namba 12 kwenye uwanja. Nalijua hilo, lakini sisi haitaki tochi. Hata ukiangalia kama una kumbukumbu za last time mwaka jana, mashabiki wetu sisi tulikuwa na mashabiki wengi sana, na ndio sisi tulichukua mashabiki bora. Kwa hiyo kama tumeweza kuchukua mashabiki bora, kwa nini tushindwe kuchukua ili kombe la ligi ubingwa wa safari hii? Kwa hiyo mimi nasema tu kama tumejipanga vizuri kuhakikisha tunachukua ubingwa wa safari hii, na hilo wala litaki tochi. Kwa sababu kama nikiangalia kwenye kundi langu, sidhani kama kuna timu yote ambayo inaweza kunisimamisha.
Baada ya makundi kwa timu yako kwenye kundi lako unasema hakuna anayeweza kusimamisha.
Nimejipanga vizuri.
Baada ya kundi unaweza kuona mshindani wako ni nani?
Baada ya kundi, mimi najulikana kabisa, mshindani wangu kabisa ni Silent Ocean. Hao ndio sisi na wao ni kama Simba na Yanga vile hapa Tanzania. Na safari hii sisi kwetu watakula vumbi tu kwa nyuma. Tunaacha mbali sana.
Nashukuru sana kwa hii draw iliyofanyika, nimeipenda na uwazi kabisa, wawakilishi wote walikuwepo. Yaani katika kundi langu mimi nilivyolitizama, labda kuna timu mbili labda naweza kazifikiria zikaanza kunisumbua, lakini kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natoboa tu hapo. Tena maana kuna vijana wangu hapa watu wa ritaji wanapenda sana mambo upinzani upinzani, yani mambo ya kukamia kamia, lakini haina shida.
timu gani hizo unaweza kazihofia?
Kuna dawa wao naitafuta.
Watu wanawania makocha muda huu. Kocha wako mpaka sasa ushampata?
Mimi kama kocha mkuu wa Kilimanjaro Star Cargo naitwa Faisal Salum Ajreni.
Kocha wako msaidizi?
Anaitwa Ndaki, Mwalimu Ndaki, niko naye.
Nahodha wako?
Lagala, Kazmir.
Kuna taarifa kwamba watu wanazunguka wanatafuta wachezaji kwa kuwaibia wenzao. Hii unaweza kaika.
Hiyo ni kweli nimesikia hiyo, lakini fomu zinarudi tarehe 15 ambayo ni kesho kutwa. Sasa sijui utamuiba vipi huyo mchezaji? Maana fomu zikisharudi ndio zimerudi. Hamna tena biashara kubandua picha wala kubandika picha.
Kwa hivyo hilo tunashukuru, kama kesho kutwa tunamaliza tunarudisha fomu na mashindano yawe bora, tunaomba.
Matarajio yako kwenye mashindano?
Matarajio mimi nachukua insha Allah kwa uwezo wa Allah. Nimejipanga vizuri sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja.
Na ndani ya uwanja.
Nitajibu swali lako la msingi ambalo umeniuliza, lakini kikubwa ambacho mimi nadhani naweza nikakizungumza kwa ujumla wake ni namna ambavyo mashindano haya yalivyoandaliwa kwa safari hii. Lakini kabla ya kwenda kuzungumza namna ambavyo, nikupe tu faida kwa nini mzee Ahmed Aurora ambaye yuko Ritaj anawahofia Silent Ocean. Utakumbuka msimu wa mwaka jana fainali hizo wakati zinafanyika, Silent Ocean aliingia fainali na bingwa Ritaj alitoka robo, lakini yes, alitolewa na Silent Ocean. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile wanataka kwenda kulipa kisasi. Kwa hiyo kwanza wao wana kisasi chao, wanataka kwenda kukilipa. Na kama utakumbuka, Nyambaya ndo alikuwa bingwa katika msimu uliomalizika, ambaye alibeba kile kitita cha shilingi milioni 15 za msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo hawa wana vita wao wenyewe ya kutolewa kutokwenda kwenye hatua ya fainali, na huyu mwingine anatamani sasa kuchukua taji lenyewe, kwa sababu tunawazungumza wana fainali au Silent Ocean ambao msimu wa mwaka jana waliingia na wakachukua nafasi ya pili. Walicheza fainali na wakachukua kitita kile cha shilingi milioni 7.5 za Kitanzania. Na nimedokezwa wakati tunakwenda kwenye haya mashindano huenda safari hii mzigo ukawa ni mkubwa zaidi. Lakini nadhani nitakuwa nimekujibu sawa sawa swali lako la msingi. Lakini kikubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, jambo kubwa ambalo limetukusanya siku hii ya leo ni kuja kuchezesha draw, na wengi wao wameishuhudia draw ikifanyika kwa uwazi mkubwa sana, kama ambavyo tumeshuhudia timu kwenye makundi manne na kila kundi likiwa na timu tano. Nazungumzia kundi A, kundi B, kundi C na kundi D. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kwa ajili tu ya kuwajuza ya kwamba fainali hizi za Ramadhani Cup, Silent Ocean Ramadhani Cup kwa msimu huu 2024 ni za moto kweli kweli. Tutarajie makubwa. Nadhani wote mmekuwa mashahidi. Silent Ocean hawa wamekuwa wana miaka 20 kwenye majukumu ambayo wamekuwa wakiyafanya, kutoa bidhaa maeneo mbalimbali. Nazungumzia China, tunazungumzia Uturuki, tunazungumzia Amerika na katika baadhi ya mataifa ulimwenguni. Kwa ubora ambao fainali hizi zilifanyika msimu wa mwaka jana, basi ni ubora ule ule ambao tutakwenda kuongeza zaidi ya pale ambapo tuliishia kwa ajili ya kwenda kuona mashindano haya yanafana zaidi. Kwa hiyo ni wasihi tu ndugu zangu wanahabari, wakati tunakwenda kuhabarisha umma tukawaambie kabisa, si tumeona namna ambavyo uzinduzi ulivyofanyika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunakwenda kuwa juu na kamwe hatutashuka chini. Silent Ocean, hawa ndio simba wa bahari.
Kwa maana hiyo, labda ungewaambia nini watumiaji wa Silent Ocean?
Kwanza tunawashukuru kwa kutuamini, hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waendelee kutuamini. Na jambo la tatu, wametupa ama wametukopesha imani. Tuna jukumu zito sana sasa la kuona tunazidi kuzitanua mbawa zetu na kuendelea kuyafikia mataifa mbalimbali. Lakini kwa timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki Silent Ocean Ramadhani Cup kwa msimu huu zikajiandae.
Tunashukuru kabisa kwamba draw imekwenda vizuri, haikuwa na ubabaishaji wote, imekwenda sawa na sisi tumeridhika kwa hilo. Na tupo tayari kwa mashindano. Sana sana nawashukuru sana waandaaji wa mashindano haya, Silent Ocean, lakini ya Azam pia media yote, na nategemea itakuwa this time itakuwa mashindano bora kabisa kushinda hayo yaliyopita.
Wakati unazungumza pale ndani ulisema kama ulivyozungumza ukiwa wa kwanza ndio utamaliza ukiwa wa kwanza. Timu mbalimbali zilikuwa zinakusikiliza na mikwara ya chini kwa chini ilikuwa inasikika. Unaweza ukawaambia nini wapinzani wako hasa hasa kwenye kundi lako?
Unajua, kwanza kwenye mashindano kama haya ni lazima uzungumze kama mzoefu. Mimi ni mzoefu katika mpira. Nilikuwa mwenyekiti wa Coastal Union takriban miaka